Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Samson Samuel Daudi, ni Msukuma aliyeokoka, na mimi nasoma degree. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Unajua maana ya Samson? Anayeng'aa kama jua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayeng'aa kama jua. Sasa niliyembeba ndani yangu ametambulisha katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 4. Pale anasema, na ndani yake ndimo mlimokuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nalo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuishinda.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unganisha hapo.
Aya.
Mimi ninang'aa kama jua, na niliyembeba ni nuru.
Yes. Yes.
Angalia matokeo yatakayotokea.
Yes.
Haleluya. Basi kwa wakati huu nimkaribishe anisomee kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi ile sura ya 5, atanisomea ule mstari wa 6 hadi wa 7.
Amen.
Tutakuwa na somo ambalo linasema upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni somo rahisi, na nadhani kila mtu ataelewa hapa tutakapoendelea kufundishana upendo wa Mungu. Nisomee kitabu kile cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8.
Mahali pale neno la Mungu takatifu, Warumi 5:6, neno la Mungu linasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Linasemaje? Ehe. Ehe.
Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
Ehe. Ehe.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ehe. Siku ya leo nina habari njema kwa watu wa Itigi ya kwamba nuru imekuja, nuru imekuja, nuru imekuja. Lile giza ambalo lilikuwa limekukalia, siku ya leo mwanaume wa wanaume aliyekufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka, amekuja kuondoa hilo giza lililokaa katika ndoa yako mama, amekuja kuondoa hilo giza lililokaa katika ndoa yako baba, amekuja kuondoa hilo giza lililokaa katika maisha yako kijana, amekuja kuondoa hilo giza lililokaa katika maisha yako binti, amekuja kuondoa hilo giza lililokaa katika maisha yako mtoto. Haleluya, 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 haleluya. Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nizungumzie kuhusu upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Nitakuwa nabadilisha, naweza nikasema upendo wa Yesu au upendo wa Mungu. Kwa twende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Warumi kinaeleza habari za upendo wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba hapo zamani za kale sisi tulikuwa watu ambao hatuna nguvu. Mnavyotuona hivi wanafunzi wa St. John, hapo zamani za kale hatukuwa hivi. Mnapoona hivi wachungaji pale, hapo zamani hawakuwa hivi. Kwa tulikuwa hatuna nguvu, tulikuwa hatujiwezi chochote, tulikuwa tuko chini ya utumwa wa dhambi, tulikuwa tunateswa na adui, tulikuwa tumekamatwa na adui na kuonewa. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi, ule wakati ulipowadia, oh Mungu akaona sio vyema hao viumbe waendelee kuteseka, maana amewaumba kwa mfano wake, akaona kwamba uweza akawaacha waendelee kuteseka. Biblia yangu inaniambia, unataka niseme haleluya, haleluya, haleluya. Biblia yangu inaniambia hivi, ulipowadia ule wakati, kuna kipindi ambacho Mungu alikuwa anakisubiria ili kwamba aje mtoe huyu mtu ambaye alikuwa hajiwezi. Kama ilivyo wewe mtu wa Itigi, yamkini hujiwezi katika mambo mbalimbali, umekamatwa na dhambi, unaangalia nani atakusaidia. Lakini siku ya leo, oh, nina habari njema kwako ya kwamba ule wakati uliokuwa unausubiria, nani atanisaidia? Ule wakati uliokuwa unausubiria, nani atanitoa katika shida yangu? Ule wakati uliokuwa unausubiria, nani atanitoa katika Mateso yangu. Nakwambia siku ya leo wakati umewadia. Ndiyo maana Mungu ameona vyema atutume sisi wanafunzi wa St. John's ili kwamba tukuletee hizi habari njema za kutoka katika mateso yako, tukuletee hizi habari njema za kutoka katika utumwa, tukuletee hizi habari njema za kutoka katika ile hali ambayo shetani amekukamata. Haleluya, haleluya, haleluya. Ay, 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 ay. Bado sijaona mtu anamshangilia Yesu. Rapa karaba sekerebosaka. Ay, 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 ay. Wakati ulipowadia, Biblia inaniambia hivi, ndipo Mungu alipoangalia akaona wanangu wanateseka duniani. Yule mtu niliyeumba kwa mfano wangu haishi yale maisha niliyompangia, haishi kama jinsi mimi nilivyotaka, mbona anaonewa? Mungu akaona sio vyema. Ule wakati ulipowadia, akamtuma mwanaye ili aje hapa duniani. Biblia inaniambia hivi, ule upendo wa Mungu ni upendo wa ajabu mno. Anasema ni rahisi sana mtu, ni rahisi sana mtu, ni rahisi sana mtu kufa kwa ajili ya mtu mwema. Maana yake hata Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, anajua kwamba wewe una dhambi, lakini anaelewa kilichokukamata au kinachokusumbua shida sio wewe, lakini kuna kitu kingine. Unaweza ukawa mtu mwema Bwana, unaweza ukawa mtu mwema Bwana, kama jinsi ambavyo sisi hatukuwa hivi leo kama unavyotuona, lakini neema ya Bwana ilipotuangukia, neema ya Bwana ilipotuzukia, imebadilisha maisha yetu Bwana. Na leo tunaleta hizi habari, na leo tumekuletea hizi habari ili na wewe uzipokee hizi habari. Oh, rapakataraba. Mtu mmoja wa Itigi siku ya leo ninamwambia kwamba pokea hizi habari. Ni habari njema, ni habari ambazo zimethibitishwa kutoka makao makuu ya mbinguni, ni habari ambazo sio za kubahatisha. Huyu Yesu tunayemhubiri sio wa kubahatisha. Oh, rapaka, haleluya, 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 haleluya. Ay, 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 ay. Yesu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia, bado niko kwenye kitabu kile cha Warumi, inaniambia kwamba wakati sisi tulipokuwa wenye dhambi, Kristo akafa pale msalabani. Huu ni upendo wa ajabu, upendo ambao hauangalii ya kwamba huyu mtu labda awe amenifanyia kitu fulani ndiyo nimpende, lakini Mungu hakuangalia hizo. Wakati tukiwa kwenye dhambi, wakati tukiwa tunamchukiza, wakati tukiwa tunamtenda dhambi, akaona ya kwamba hapana Bwana, hawa watu nawapenda, ingawa wako kwenye dhambi lakini bado nawapenda, ingawa wako kwenye shida lakini bado nawapenda, ingawa wameniacha lakini bado nawapenda. Inawezekana nisisamehewe. Sikiliza nikwambie habari ya mtu mmoja katika Biblia inamtaja, alikuwa anaitwa Sauli. Biblia yangu inaniambia hii, huyu jamaa alikuwa anaua watu, aliua watu wengi sana, lakini siku moja alipotokewa na mwanaume wa wanaume, kilichotokea akabadilishwa, akawa mhubiri wa Injili. Na hiki kitabu cha Warumi tulichokisoma ndio yeye aliandika. Haleluya! Ay, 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 ay. Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Na siku ya leo nakwambia wewe unayenisikiliza, anaweza badilisha maisha yako. Anaweza badilisha maisha yako. Inawezekana umejikatia tamaa, lakini habari njema siku ya leo, Yesu anabadilisha maisha yako. Anakupenda hivyo ulivyo. Mwingine anasema, oh, nilivyokunywa pombe hivi, yawezekana hata figo zangu zimeungua. Lakini nataka nikwambie, tumemleta daktari wa madaktari. Yeye anaweza kutoa katika hiyo hali uliyo nayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ajitambulisha, anasema yeye ni jiwe la pembeni. Yeye ni jiwe la pembeni. Mwamini leo maana anakupenda. Mwamini Yesu leo maana anakupenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakaa.
Hapa duniani kuna watu ambao yamkini ili wakupende wanaangalia sifa fulani, labda wanakupenda unapokuwa na afya njema, lakini ukiwa mgonjwa wanakuacha. Labda wanakupenda ukiwa na mali, lakini ukiwa huna mali wanakuacha. Lakini sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wapo wengine ambao wameoa wake zao, lakini wakiona wanazeeka wanatafuta mke mwingine. Lakini huo sio upendo kama wa dunia hii. Upendo ninaozungumzia ni upendo wa Mungu, upendo ambao hauangalii kitu chochote, angalie hali ulionayo, jinsi ulivyo hivyo anakuchukua mzima mzima, jinsi hivyo ulivyo anaingia kwako, anakaa kwako mzima mzima. Haleluya, nisikie amen, nisikie amen. Ay, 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 ay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Yohana kimeeleza pale, kinasema hivi, hakuna upendo ulio mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna upendo ulio mwingi. Yamkini kuna mahali umeona kuna upendo, kuna mwingine amependwa sehemu, anaona kwamba oh, hakuna mwingine ambaye naweza nikampata anayenipenda kama hivi. Lakini nina habari njema leo, yupo mwanaume wa wanaume, akikupenda, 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 anaondoa shida zote ulizo nazo. Akikupenda anabadilisha maisha yako. Mkaribishe leo, mkaribishe leo, atawale maisha yako. Mkaribishe leo, atawale maisha yako. Alipokuwa hapo duniani, Biblia yangu inaniambia oh, kuna sehemu moja alienda. Alipoenda pale akakutana na mtoza ushuru mmoja, alipomwambia nifuate, akamfuata. Baadaye akaenda nyumbani kwake. Biblia yangu inaniambia walikuwepo watoza ushuru wengine, lakini pia walikuwepo na watu wenye dhambi. Yule Yesu akakaa na wale watu wenye dhambi, akakaa na wale watoza ushuru. Ndipo Mafarisayo na Masadukayo wakaanza kuuliza, mtu ni wa namna gani? Mbona anakaa na watenda dhambi? Unaona upendo wa dunia ulivyo, unaangalia hali ulionayo. Wakiangalia hali ulionayo wanaona kwamba hufai kuambatana nao, lakini Yesu angalia hali ulionayo. Anawaambia pale aliposikia zile habari, akawaambia kwamba aliye na afya hahitaji tabibu, lakini amekuja kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, watu ambao wako kwenye shida. Anazungumzia pale, anasema sikuja kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini nimekuja kwa ajili ya waovu. Oh, yamkini unajiona wewe ni mwovu, Yesu amekuja kwa ajili yako. Yamkini wewe unajiona umetenda dhambi, mkutano huu umekuja kwa ajili yako. Huu mkutano umembeba Yesu ndani yake. Ukimwamini yeye, oh, anabadilisha maisha yako, anabadilisha maisha yako, anakugeuza unakuwa mhubiri wa Injili, anakugeuza unakuwa mwimbaji, anakugeuza unaanza kuihubiri Injili. Haleluya, haleluya. Hata kama maisha yako yawe yamepindaje, nakwambia yeye atayanyosha, yeye atayanyosha. Na zaidi ya hayo yote ametuahidia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti. Unapoing'ang'ania hiyo dhambi, unapoendelea kubaki katika hiyo dhambi, haitakusaidia mahali popote pale. Oh, unajua mshahara maana yake nini? Maana yake baada ya kufanya kazi kuna kitu unalipwa. Kwa hiyo ukikaa kwenye hiyo dhambi uliyoing'ang'ania mtu wa Itigi, baada ya hapo ya kuifanya hiyo kazi, ya kuifanya hiyo dhambi, mshahara wake ni mauti. Lakini siku ya leo nimekuletea habari hizi njema. Mungu anataka utoke huko, utoke huko, utoke huko. Maana Biblia yangu imeniambia ndani yake kulikuwa na uzima. Kwa hiyo anapokuja ndani yako, badala ya mauti anaiondoa ile dhambi. Akishaiondoa ile dhambi, anaondoa na ile mauti. Akishaondoa ile mauti, anapanda uzima. Uzima unakuwa nao tele. Haleluya, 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 haleluya. Ni upendo wa ajabu, ni upendo wa ajabu, ni upendo wa ajabu. Mahali pengine Biblia yangu inaniambia Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Huu ni upendo wa ajabu, watu wa Itigi, haujawahi kutokea wa kumchukiza Mungu, lakini Mungu akawa bado anakupenda. Tunaona katika maisha yetu, ukimchukiza mtu anakuchukia na yeye, lakini ukimchukiza Mungu bado anakupenda na anakuita ukaribia kwake ili akubadilishe. Bado anasema kwamba huyu ni mtu wangu niliyemuumba ili aniwakilishe duniani. Siku ya leo, ndugu yangu, kata shauri, mpokee Yesu katika maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Atayageuza maisha yako hakika, atayabadilisha maisha yako hakika. Utabaki hivyo ulivyo. Ile neema iliyomo ndani yake itakubadilisha na wewe utakuwa mtu wa tofauti. Na ndio maana kuna mahali Paulo alifika akasema, sikuwa hivi nilivyo, lakini nilivyo sasa hivi, oh, ni kwa sababu ya ile neema, ni kwa sababu ya ile neema. Neema imekuja Itigi siku ya leo. Neema imekuja Itigi jioni ya leo. Neema imekujilia mtu wa Itigi jioni ya leo. Neema imekujilia mtu wa Itigi jioni ya leo. Kupa shauri moja, mpokee Yesu jioni ya leo, atabadilisha maisha yako. Mpokee Yesu jioni ya leo, atakugeuza na utakuwa mtu mwema, hata kama unajiona ni mtu mwovu. Oh, neema imekuja mtu wa Itigi, imekuja nyumbani kwako. Yesu amekuja hadi mlangoni pako. Yeye anajitambulisha, anasema, tazama nimesimama mlangoni, ninabisha hodi, na mtu akisikia sauti yangu nitakuja, nitafanya makao. Na anasema pale, sitakuja peke yangu, oh, nitakuja na Baba yangu, nitakuja na Roho Mtakatifu. Wanakuja katika maisha yako, wanafanya makao, maisha yako yanageuzwa, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanabadilishwa. Oh, siku ya leo kuna maisha ya mtu mmoja anaenda kugeuzwa. Siku ya leo kuna maisha ya mtu mmoja anaenda kubadilishwa. Siku ya leo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa mlevi, alikuwa anaimba barabarani, lakini badala yake ya kuimba nyimbo ambazo hazieleweki, ataanza kuihubiri Injili, ataanza kuihubiri Injili. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anakupenda mtu wa Itigi. Usijiangalie hali ulionayo, usijiangalie maisha ulionayo. Nimemwona Yesu akibadilisha maisha ya wengi. Nimemwona Yesu akigeuza maisha ya wengi. Nimemwona Yesu akitenda kwa wengi. Yamkini wewe unasema hii shida yangu ni kubwa sana, hata nikimpokea Yesu hataiweza. Lakini nina habari njema kwako leo, ewe mtu wa Itigi. Yupo mwanaume wa wanaume, mwanaume wa wanaume ambaye kaburi lilimshinda, mwanaume wa wanaume ambaye mauti ilimshinda, haikumweza hata kidogo. Yeye ambaye hakukuwa na uwezo wa mtu yeyote kutoa uhai wake, lakini alisema na utoa uhai wangu, baadaye nitaurudisha. Huyo ndiye amekutembelea siku ya leo. Basi kwa wakati huu naomba tusimame, naomba tusimame. Wewe ambaye umekaa mahali ulipo, na kusihi usimame, na kusihi usimame, hata kama uko huko mbali, naomba tusimame. Alafu baada ya kusimama nitakwambia hatua ya pili. Naomba tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele. Mungu yuko kazini mahali hapa, Mungu yuko kazini mahali hapa. Naomba tusogee hapa mbele, tuliokaa kule nyuma, ambao tuko kule mbali barabarani, na kusihi usogee hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Nguvu za Mungu zinatembea katika viwanja hivi jioni ya leo. Mungu yuko kazini mahali hapa jioni ya leo. Nguvu za